Kwengineko tunaarifiwa kwamba ni afueni kwa kina mama wajane pamoja na wazazi wasio na waume kutoka Samburu Magharibi wanaoendesha biashara ya ushonaji shanga. Hii ni baada ya shirika la Owli Africa kuwapa mafunzo ya kuboresha kazi zao kupitia makundi. Mwanahabari wetu Bonface Barasa ana uketo wa taarifa hiyo.
Katika vijiji vya Yare, Poros na Mtaro, akina mama waliopokea mafunzo ya ushonaji shanga wanaendesha kazi hiyo nyumbani kwao kabla ya kupeleka bidhaa hizo sokoni. Japo wengi wa kina mama kaunti hii ya Samburu hujizatiti kushona ili kupata kipato cha kulea familia zao, waume zao wakijishughulisha na ufugaji, changamoto inayosibu sanaa hiyo ni ukosefu wa soko.
Tunaomba marketing tupate hizo na tunashona hivi vitu na tunakaa hii kitu inaenda na season mwezi wa 4, mwezi wa 8, Disemba.
Shirika la Owli Africa limeshirikisha kina mama hao katika masomo ya siku 3, lengo kuu ikiwa kuwawezesha kuendeleza sanaa hiyo kama kitega uchumi na pia kama njia ya kulinda tamaduni zao.
Tumepata wageni ambayo wametuelimisha sana namna pia ya kuuza kutoka ng'ambo ama kuhusia wengine, na tunaomba ya kwamba wale ambaye wanachukua culture yetu, tunaomba ya kwamba waasha culture yetu watuachie sisi wa Samburu ili hata nasi tufaidike.
Sana hii siku 3 tuko na semina, tumejua wengi. Sasa tunashukuru sana sana. Sana naomba watu hawa tuwasaidie sisi tupate mahali kipanda, hata kama kwa ng'ambo twende tuuze vitu yetu.
Kubwa zaidi ni kuwezesha kubuni makundi ya kujisimamia wenyewe, kando na kuwatafutia soko ughaibuni kupitia utandawazi.
My organization came here to help the women, especially in the beading sector, to come up with different strategies and interventions and access to resources that will help them to be more self-reliant.
So we are working with my team to help the women in creating markets, so to link them with international market, branding of their products.
Rich Ligano, mtalii kutoka Marekani, ameridhia jitihada za kina mama hao.
I'm very impressed with what these women are doing, the empowerment, and we look forward to linking them and their unique traditional products to the global market.
Kadhalika, shirika hilo linalenga kuwafadhili akina mama hao ili kujiimarisha zaidi.
Jinsi ya kuwaliwaza baada ya kupokea ukufunzi kutoka kwa mpango huu mzima, mpango unaolenga kuwaboresha jinsi gani wataboresha mapato yao na kiuchumi. Bonface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.